Unakuta mtu anafanya kazi wake wa ndani, anafanya kazi wa ndani. Najua mnao wafanya kazi wa ndani. Mna binti hapo anafanya kazi nyumbani pako. Si unaye? Sasa baba hapa anaanza kumpenda. Na nyinyi online mnasikiliza huko. Ujinga unaoendelea siku hizi. Anampenda binti wa kazi yule. Na yeye mama mwenye nyumba naye kichwani hazimo. Naye anamruhusu binti wa kazi kwenda kutandika chumbani kule na kufagia, kupiga chumbani na kulala na kufua nguo za mume wako, hata za ndani anazifua nazo. Na kwa kuwa kichwani mwako hazimo, unamruhusu mume wako anachukua mfanyakazi wa ndani, anakwenda naye sokoni kununua vitu. Anakuja anampikia, wewe umekaa na remote control kuonyesha kwamba kichwani mwako hazimo. Anampenda yule binti, akisha kumpenda so huyu mwanamke anaweza kutengeneza mizengwe, anakutengeneza mizengwe hapo sasa. Huyo anachukua binti anamuoa. Anamweka ndani hapo. Halafu mnamfuta ushirika. Anatoka na kwenda nje huko. Akwenda kenda nje huko anakaa kaa mwaka mmoja hivi, lakini kanisani anakuja na huyo hawala yake. Sio mke wake, ni hawala, ni kimada. Huyo ni kimada, ni kimada. Maana mke wake wa ndoa halali yupo. Hajazini wala hajazaa, hajaolewa, hajafanya nini? Yupo. Na anasema asi kanisani. Aliye nayo ni kimada hicho, kimada. Hapo baada ya kwamba jamani naomba nibatizwe. Hey, jamani kwa kweli amejitahidi sana, amefanya marekebisho, tumbatize. Mnambatiza na kimada wote, we yeye mwenyewe na nyinyi wenyewe uliombatiza washenzi wote. Nazungumza vitu vya hakika. Ha. Na kama kuna watu halisi kama hii hapa, the church is finished.